Yaani ukiangalia hesabu ya Azam wana alama sita sasa tisa, si ndio? Lakini hawana matumaini ya kuvuka. Yaani wanaishi tu kwa akifungwa huyu tukifanya hivi tuki aki. Yanga hivyo hivyo. Wanasubiria sijui nani afungwe ngapi waje wafunge tatu nne, wanaishi kwa matumaini. Lakini wote wanaweza wakafanya vizuri kama wakicheza karata zao vizuri, wakishinda mechi zilizobaki, mahesabu mwishoni yatajipa. Na sisi tunaziombea hizo timu zifanye vizuri, kwa sababu sisi ambao tumetoka, safari yetu imeishia njiani, tunaamini wao wanaweza kusonga mbele zaidi na wakatuwakilisha wengine ambao tumetoka.
Lakini Hashim Ibwe alisema kwamba wao wakitoka katika hatua hii wana kichaka cha kujifichia. Singida Black Stars.
Kipi kichaka gani cha kufichia?
Cha pointi 9.
Pia kwa mara ya kwanza.
Sasa pointi 9 zimekupeleka wapi kama unatoka?
Kwa mara ya kwanza.
Yaani ikitokea umeondoka hapa kwenye mashindano, hatua hii ukaondoka na alama Ikitokea ukaondoka na alama 9.
Piga kwenye kifua. Ya mwisho haina alama.
Yaani iko hivi, ukitokea umeondoka na kocha liache kidogo.
Simba ya mwisho haina alama.
Ananipigisha shoti huyo. Yaani ikitokea ukaondoka kwenye hatua ya makundi, uwe na alama 9, uwe na alama 6, uwe na alama 4 kama sie, uwe na alama 2, wote mmeondoka.
Lakini nasema kichaka chao ni mara ya kwanza.
Hakuna maana ya kichaka, ukiondoka umeondoka. Sisi tunataka wasonge mbele, wasianze kutafuta sababu za kuondoka. Tunawaombea wasonge mbele.
Surprise kwenye hii michuano ambayo mmekutana nayo, na bila shaka itakuwa ni experience nzuri na kujipanga kwa ajili ya next season. Sasa ni surprise ipi ambayo mmekutana nayo huku kwenye hii michuano?
Of course ni michuano mikubwa, ina mambo mengi kusema kweli. Mengine si mazuri kuyazungumza hapa, lakini ametufundisha.